J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Pengine taarifa ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ni kama wameshamalizana na kiungo wa kimataifa kutoka Senegal huyu aitwaye Alassane Maodo Kante zinaweza zikawa sio habari kubwa sana kwa sasa, kwa sababu watu wengi wameshafahamu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba usajili huo ambao hivi sasa kwa taarifa zilizopo unachosubiri ni utambulisho tu rasmi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiungo huyo wa kimataifa kutoka Senegal, ni kwamba unaashiria juu ya kucharuka, juu ya ujio wa kasi wa rais wa heshima wekundu wa Msimbazi Simba ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Mo Dewji, juu ya kile alichopania kwa ajili ya msimu ujao wa 2025-26. Ndio ni kwamba huyu Alassane Maodo Kante usajili wake, taarifa zinaeleza kwamba umegharimu klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi dola za Kimarekani, dola takriban za Kimarekani, tunasema dola za Kimarekani 285,000 ili kuweza kumpata kutoka katika klabu aliyokuwa akiitumikia ya CA Bizertin. Hii CA Bizertin inashiriki katika ligi kuu ya Tunisia. Ni timu ya katikati mwa msimamo, kwa sababu katika ligi kuu ya Tunisia msimu wa 2024-25 CA Bizertin ambayo kiungo huyu wa kimataifa kutoka Senegal alikuwa akiichezea imemaliza katika nafasi ya 9. Ndio kati ya timu 30 kwenye ligi kuu ya Tunisia, kama ilivyo kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo kuna timu 16, mechi ni 30. Tunisia pia kuna timu 16 katika ligi kuu yao. Msimu wa 2024-25 uliomalizika hivi karibuni mechi ni 30. Sasa kwenye mechi 30 walipata pointi 35 tu, kuonyesha ni timu ya katikati sana. Lakini mabao ilifunga mabao 29, ikaruhusu mabao 28. Yeye ndiko alikokuwa akichezea. Alikuwa ametua katika klabu ya CA Bizertin tangu Oktoba mwaka 2022. Kwa hiyo msimu uliomalizika ulikuwa ni msimu wa tatu kwake huyu Kante Maodo, na mara zote amekuwa akipata nafasi kubwa ya kucheza kwa zaidi ya 50%. Msimu huu akiwa chini ya kocha Sofiane Hidus, yeye amekuwa akitumika kama kiungo wa ukabaji katika mfumo wa kocha Sofiane Hidus wa baada ya golikipa kuwa na walinzi watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu. Mara kwa mara hucheza kwa namna hii, ambapo yeye yupo hapa katika wanne, wawili wakati kwenye viungo pale, wawili wakati yupo yeye Kante, Alassane Mamadou Kante, na wenzake ambao hucheza nao katika eneo hili kama kiungo ni pamoja na Abdu Said, lakini vile vile anapishana nafasi na Mohamed Shaban. Ndivyo ambavyo kocha wao Hidus huwatumia katika mfumo huu, wao wakiwa katika hili eneo la viungo wanne, lakini wakitokea katikati. Na wanaposhambulia mara nyingi hubaki nyuma kama kiungo ukabaji. Kwa lugha nyingine, anakuja kutoa nafasi iliyoachwa na Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye Juni 30 mwaka huu alimalizana mkataba wake na Simba na hayumo katika kikosi kijacho cha 2025-2026. Sasa kwa nini Mo amekasirika? Ni kwamba hiki alichoonyesha kumtoa kwa dola 285,000 kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo hata hivyo Simba hajathibitisha wala klabu anayotoka mchezaji huyu Kante ya CA Bizertin haijathibitisha, lakini ni kwamba kwa mbadilishano wa fedha wa leo hii Benki Kuu ya Tanzania, endapo kiasi hiki kinachotajwa ndicho ambacho Simba wametumia katika kuishawishi klabu yake ya CA Bizertin na kumwachia, kwa sababu mkataba wake unaonyesha ulipaswa kuisha Juni 2026 mwakani. Kwa lugha nyingine, alikuwa amebakiza mwaka mmoja kabla kumaliza mkataba wake, na ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kuwa wamepania kufanya vizuri msimu ujao, kwa kuwa wamepania kukiboresha zaidi kikosi chao, inaelezwa kwamba ndio maana haikuwa tabu kwa wekundu wa Msimbazi Simba chini ya rais wa heshima Mohamed Dewji Mo kutoa kiasi hiki cha fedha kama inavyoelezwa, ambacho kwa mbadilishano wa leo wa Benki Kuu ya Tanzania leo hii ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 7 2025, muda huu tunaozungumza ni mida ya mchana, Ni kwamba dola moja ya Kimarekani ilikuwa ikibadilishwa kwa shilingi za Kitanzania 2569 na senti 88. Kwa lugha nyingine, tunapozungumza dola 285,000 za Marekani, maana yake hii 2569 na senti 88 utazidisha mara 285,000 zinazotajwa kutumiwa na wekundu wa Msimbazi Simba katika dola za Kimarekani kumpata mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Senegal, ambayo kwa fedha za Kitanzania ukishazidisha hapa, kama umezidisha vizuri ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, maana yake utapata shilingi za Kitanzania milioni 734 415,000 na shilingi 800. Yes, ni kiasi kikubwa cha fedha. Milioni 734 415 na 800 ndizo ambazo inatajwa wekundu wa Msimbazi Simba chini ya Mo Dewji kama rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi, wametumia kiasi hicho cha fedha kwenda kumpata huyu Alassane Maodo Kante. Kwa vyovyote vile, wale waliokuwa wanasema Mo hatoi fedha, usajili huu kama hiki kinachoelezwa ndicho, maana yake unadhihirisha juu ya utayari wa rais wa heshima wa klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba na utayari wa management ya Simba katika kuhakikisha inafanya usajili bora kwa ajili ya msimu ujao ambao wanakwenda kupambania taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo hawajalitwaa kwa misimu minne mfululizo likiangukia wakati zao wa jadi Yanga, taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo hawajalitwaa kwa misimu minne mfululizo linaangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya klabu ya CAF. Msimu ujao 25-26 Simba wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ujio wa mchezaji huyu maana yake ni ishara juu ya utayari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vile vile kunatoa nafasi kwamba kumbe Simba wakati wakihusishwa na Musa Bala Conte ambaye mwisho wa siku kutoka katika klabu ya Satisfaction akatua kwa watani zao jadi Yanga, kumbe pia walikuwa wakimfukuzia Kante na sio Conte. Kwa lugha nyingine walikuwa ama wanafukuzia wachezaji wote hao wenye majina ya kufanana, kwa sababu kupitia meneja wa habari na mawasiliano kwa umma wa Simba Ahmed Ally alikiri kwamba kocha wa Fadlu Davids miongoni mwa nyota aliainisha kwamba angewahitaji kwa ajili ya msimu ujao ni pamoja na Musa Bala Conte ambaye ameenda kwa watani zao wa jadi Yanga. Lakini kumbe kuna Kante vile vile, huyu Alassane Maodo Kante ambaye inaelezwa kwamba washamalizana, bado tu utambulisho. Sasa kwenye eneo la kuchezea iko vipi? Huyu Alassane Kante Maodo ndani ya kikosi cha CA Bizertin msimu huu, kikosi ambacho hakina kishindo kikubwa katika ligi kuu ya Tunisia ambako bingwa alikuwa ni Esperance de Tunis, ni kwamba yeye dakika alizocheza katika mechi hizi 15 ni dakika 1318. Nini akafanya katika kucheza kwake? Akafunga bao moja, goals, alifunga goli moja, lakini hakuwa na assist, ndiyo zero assists. Pasi ya bao haikutoka kwake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu katika aina ya uchezaji wao wa 4, baada ya golikipa kuna 3-4-3 kama nilivyoeleza awali. Yeye wanaposhambulia mara nyingi huwa karibu na kati ya mstari wa uwanja akiwa kwa nyuma, kuhakikisha anaungana na mabeki wao wakati ili wasishambuliwe kwa mashambulizi ya kujibu kutoka kwa wapinzani wao. Counter attacks. Matokeo yake mara nyingi huwa hayupo karibu na lango la wapinzani. Majukumu yake ni pamoja kwa anticipate, kukadiria mashambulizi ya upinzani na kuyazima kabla hajafika kwa mabeki wake wanne ambao wanakuwa kwa nyuma yake katika mfumo wa kucheza wa kujilinda. Wanaposhambulia kunakuwa na mabeki wawili wakati ndio wanakuwa kwa nyuma, yeye anakuwa kwa mbele, hivyo wanafanya kuwe na watu watatu wa muda wote kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Kwa sababu hiyo ni nadra kumkuta Alassane Maodo Kante akiwa karibu na eneo la mwisho kwenye final third kule kwa wapinzani, karibu na lango lao ili kufanya majaribio ya kufunga. Ndio maana ni nadra sana kufunga. Amefunga bao moja katika misimu yote mitatu akiwa katika klabu ya CA Bizertin. Huyu mwamba kacheza jumla mechi 68, kwa sababu msimu wa kwanza kacheza mechi 20, msimu wa pili kacheza mechi 23, msimu huu kacheza mechi 25. Sorry, huyu mwamba alicheza mechi 25 kati ya 30, dakika 1318, kafunga goli moja, hana assist.
Lakini kwa misimu yote mitatu aliyoitumikia CA Bizertin kacheza mechi 68 kwa mtiririko wa mechi 20, 23 na msimu uliomalizika mechi 25, kuonyesha namna gani alikuwa kadri siku zinavyokwenda anakuwa kiungo muhimu ndani ya kikosi cha CA Bizertin. Kwa vyovyote vile ni ushawishi wa Simba ndio uliowafanya CA Bizertin umwachie, kwa sababu kwa idadi hii ya mechi alizocheza kati ya 30 akikosa mechi 5, maana yake alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kikosini kwa kocha Hidwas. Sasa akitoa Simba, nini matarajio? Ni kwamba anakwenda kukava nafasi iliyoachwa na Fabrice Luamba Ngoma, ambapo Simba mfumo wa kucheza ni moja, goalkeeper, walinzi wanne, viungo waliokabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Matarajio ni kumuona akiwa hapa katika viungo wale ukabaji. Matarajio ni kumuona yule mwenzake Abdu Said hapa anakwenda kucheza na kina Yusuf Kagoma na wengineo. Kama ilivyokuwa Fabrice Luamba Ngoma akicheza na Yusuf Kagoma, yeye anachukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma katika eneo hili kama mchezaji regular, matarajio kwamba ndio atakayekuwa akicheza mara kwa mara. Kwa hiyo anakwenda kuipatia Simba ulinzi imara katika eneo hilo la kati kabla kufika kwa mabeki wao. Urefu wake tulishasema ni around futi 6. Yes, futi 6. Ngoma alikuwa ni futi 6 na inchi 1. Kwa hiyo kama ni urefu amepungukiwa takriban inchi 1 tu kulinganisha na Ngoma. Guu lake lenye nguvu la kulia kama ilivyo Ngoma, lakini Ngoma ameondoka Simba akiwa na miaka 31, yeye ana miaka 24, kwa hiyo nishati ipo juu zaidi. Simba mpya bila shaka kwenye eneo la kati, yeye anatazamiwa kuwa miongoni mwa wale watakaoinufaisha sana endapo usajili huu utakuwa wa kweli kama ambavyo tetesi zinaeleza. Lakini changamoto ni zipi? Changamoto ni pamoja na ukweli kwamba huyu Alassane Maodo Kante hajawahi kuchezea timu yenye hadhi kama ya Simba. Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Simba ni klabu kubwa hata hapa Tanzania, wao na Yanga ndio klabu kongwe, zina mashabiki wengi, pressure ni kubwa kuliko CA Bizertin. Kwa sababu hiyo, Kante Maodo atakapotua nchini kama inavyoelezwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lazima aandaliwe kisaikolojia kukabiliana na presha kubwa kutoka kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekosa mataji makubwa ya ndani kwa misimu minne mfululizo, Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Lakini changamoto nyingine ni kwamba aliyekuwa akicheza nafasi yake endapo yatatua Ngoma, Ngoma alikuwa na ziada pamoja na kuipa Simba ulinzi pale eneo la kati akishirikiana na Kagoma katika msimu uliomalizika 24-25. Ngoma alikuwa pia Simba inapokwenda kushambulia yuko vizuri zaidi katika kuwadhuru wapinzani. Ni kwa sababu katika msimu uliomalizika Ngoma alipiga mashuti matano, 5 shots. Katika hayo manne alilenga shabaha na yote yalikuwa magoli, akawa Ngoma amefunga mabao manne ingawa hakuwa na assist, akichangia mabao manne kati ya mabao 69 aliyofunga Simba. Lakini yeye Alassane Maodo Kante katika klabu yake ya CA Bizertin hajawahi kutoa assist, sio tu katika msimu wa 2024-2025 uliomalizika hivi karibuni, lakini tangu atue katika klabu ya CA Bizertin akitokea kwao Senegal na kushiriki katika misimu mitatu kama nilitoka kuelezea, mechi 68 hajawahi kutoa assist hata moja, lakini mabao kwa ujumla amefunga manne likiwamo bao moja aliofunga msimu huu. Kuna changamoto nyingine pia ya juu ya kadi. Faulo amekuwa akizicheza sana kwa ajili ya kuinufaisha timu yake, kuhakikisha kama ni faulo zinachezwa karibu na eneo la kati la uwanja na sio karibu ya lango lao. Anajitoa kafara kwa manufaa ya timu. Excellent. Lakini mara nyingine humpatia kadi za njano ambazo wakati mwingine zinaweza zikaathiri juu ya kupatikana kwake. Kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, kanuni za michuano ya CAF, kadi nyingi za njano wakati mwingine zinaweza zikamkosesha mchezaji mechi nyingine muhimu ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa nao kwa msimu ujao 2025-26. Ni kwa sababu gani? Kwa misimu mitatu amepata kadi za njano 15, wastani wa kadi 5 kila msimu. Na kadi 5 ndizo alizozipata katika msimu uliomalizika 24 2024-25 kadi za njano. Sasa ni vyema akaangalia zaidi katika eneo hilo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.